MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu. Hujambo mpendwa mtazamaji, na karibu katika makala haya ya habari kamili za michezo leo. Kocha mkuu wa Township Rollers Tomas Trucha afunguka kuhusu mchezo wa Simba. Natumai kuwa ushwari. Mechi kati ya Simba SC na Township Rollers ilichezwa mnamo siku ya Jumamosi, Julai 27 na ikaishia kwa sare ya goli 1-1. Baada ya mechi, kocha mkuu wa Township Rollers Tomas Trucha alifunguka kuhusu mchezo wa Simba na alikuwa na haya ya kusema, namnukuu: "Ziara yetu ya Rustenburg, Afrika Kusini imekuwa ya kufana. Tumecheza na timu mbili tofauti, moja ikiwa dhidi ya Simba na nyingine dhidi ya timu ya chuo kikuu cha Northwest. Kwa kweli, timu zote mbili zilikuwa na dakika 90 zenye mchezo mzuri. Katika mechi ya Simba, timu zetu zote mbili zilicheza mchezo wa kasi kweli kweli, uliojaa kukimbia kwingi, kutimka mbio za kasi uwanjani kote, kila timu ikijaribu kushinda mwenzake. Mwisho wa siku, hata refa mwenyewe alichoka kweli kweli. Hatimaye tulipata matokeo mazuri na tukaepuka majeraha, na kwa hiyo ilikuwa siku nzuri sana kwetu. Lakini bado kazi ya kuishughulikia timu yetu yaendelea kwa wiki mbili zijazo." Mwisho wa nukuu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ulivyosikia kocha mkuu wa Township Rollers akisema ameukubali mchezo wa Simba SC. Na kutoka katika meza yetu ya habari ya MpasuaMsonobari TV, tunazidi kuitakia timu ya Simba SC kila heri katika maandalizi yao ya ligi kuu ya Tanzania na mashindano mengineyo wakiwa kule ughaibuni Afrika Kusini, taifa la upinde. Mpendwa mtazamaji, uliuonaje mchezo wa Simba SC? Unadhani wachezaji wanazidi kuimarika au ni uharibifu na ubadhirifu wa hela tu? Kumbuka kwamba mla ni mla leo, mla jana kalani. Kuwa mtu wa kusema na kutenda mambo bila ya kuahirisha.
Moya, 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 moya wami. Moya, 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 moya.
Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni MpasuaMsonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani. Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.